Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo na madada Mange Kimambi pamoja na Shilole vile vile Esha Buheti. Ni baada ya Esha Buheti na Shilole kuwa wamepatana, bifu lao limekata, limeisha. Kwa hiyo ikabidi wafanye sasa kwa kuwadhibitishia umma kwamba sisi bana bifu limeisha. Akawa amefuatwa Esha Buheti akafanywa interview na waandishi wa habari, akasema kwamba bifu limeshaisha. Sasa kuamilisha kwamba limeisha, ikabidi tena mpigie Shilole kuconfirm kama kweli ile bifu limeisha. Shilole akapigiwa simu, alikuwa na shughuli zake kule kwenye hoteli yake, akawa kwenye mgahawa wake, akawa ameongea kwamba of course bifu limeisha, sasa hivi tuko sawa kabisa, tena tuko sawa zaidi ya kipindi kile cha nyuma tulivyokuwa. Kwa hiyo sasa hivi bifu limeisha. Sasa baada ya Mange Kimambi kuwa amepata ile taarifa kwamba wawili hao wamesameana na bifu limekata, kwa sababu wengine wanasema kama ni bifu la kibiashara, kwa sababu wote hao wanafanya biashara, wanafanya kazi aina moja, wote ni mama ntilie wanauza chakula, umeona. Sasa bifu limeisha, kinachofuata ni kuwapongeza Mange Kimambi. Pia hapa kupitia page yake, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kumposti Esha Buheti akiwa anafanywa interview pale na waandishi wa habari, na kuja kuandika ujumbe unasema kwamba mna maana gani kumaliza bifu lenu? Mna maana gani kumaliza bifu lenu? Sasa mnataka watu tukale wapi wakati mlitupa cha kuposti? Sijapenda kabisa. Akisema lakini I'm just kidding, nadanga jamani, natania. Hii ni kubwa zaidi, hii ni kubwa zaidi. Nimependa sana kiukweli nyie kupatana. Anasema kwamba ila Shilole sio mtu serious kabisa kwenye ugomvi. Ha, kijana nimechat naye nacheka, anasema anampenda Kiba wala haku? Anasema kwamba ila Shilole sio mtu serious kabisa kwenye ugomvi. Ha, kijana nimechat naye anacheka, anasema anampenda Kiba wala hakumean kumdharau, it was not serious kivile, sema tu watu ndo wakayakuza. Anasema ila mwisho akamalizia, ila ni kweli nimempita followers. Haki ilibidi nicheke tu, nimwache Shilole, ukimchukia mimi nahisi utapata vidonda vya tumbo. Yaani anaongea na mimi simple, utasema sio yeye aliyenipiga kitu kizito kichwani aliponiita mlija wa juisi. Kwa hiyo yeye Mange Kimambi anakumbuka, anasema kwamba Shilole ni mtu fulani ambaye huwa habebi kitu moyoni, kwa sababu walikuwa wanaongea kama vile hawajawahi kuchambana, kwa sababu kuna kipindi cha nyuma Shilole pia aliweza kuingia kwenye kabeef kama ka dakika 10 hivi, akajikuta anza kuchafua na Insta. Huyu hapa akaanza akamuita mlija wa juisi, huyu naye akawa amempost, akapost mapicha yake ya zamani, picha ambazo Shilole alikuwa maziwa yake yako nje, kama vile mtu fulani ambaye anafanya biashara ya kujiseri, unajua zile. Sasa Mange Kimambi hapa anasema kwamba Shilole sio mtu serious kabisa kwenye ugomvi. Jana amechat naye na akasema kwamba sawa, Alikiba mimi namzidi followers, lakini ila mimi sio kama namchukia kivile, ni mwamba fulani ambaye namkubali sana, unajua zile. Baadaye akaendelea kusema kwamba Alikiba tuyamalize basi na wewe, sometimes sio kila kitu uchukie, vingine potezea tu. Najua hata mie umenimind sana, ila ulijikaza tu kunipa dongo langu. Tusamee basi dada zako, mimi Shilole na Esha Buheti tuanze upya, ndio tunakupenda kivyetu vyetu, ila na wewe tuonyeshe mapenzi japo kidogo. Unadhani tunajisikiaje upande wa pili machao wanavyothaminiwa na bosi wao? Tuthamini basi na sisi tuweze kuwa tuwe proud na wewe. Kwa huyu hapa ni Mange Kimambi anasema kwamba Alikiba tuyamalize basi na wewe, sometimes sio kila kitu uchukie, vingine potezea tu. Najua hata mie umenimind, ila ulijikaza tu kunipa dongo langu. Tusamee basi dada zako mimi Shilole na Esha Buheti tuanze upya, ndio tunakupenda kivyetu, ila na wewe tuonyeshe mapenzi japo kidogo. Unadhani tunajisikiaje sisi tunapoona upande wa pili wenyewe mashabiki zao wanakula neema ya nchi, lakini sisi tupo tu basi tu, lakini unajua zile. Baada ya kusema hivyo, hapo maoni ya watu yamekuwa ni mengi. Huyu anasema kwamba sasa itakuwaje na Snura ametoa wimbo bongo tamu hii jamani. Unasema kwamba atajua mwenyewe, ila aache kumkashifu Kiba. Hajaanza leo kusema hampendi Kiba, sijui mara anaringa mara nini nini. Huyu Shilole ana tabia za kipuuzi sana. Unasema kwamba umeona hii ilikuwa ni kiki, kwamba umeona hii ilikuwa ni kiki tu jamani. Mandi unarudi lini jamani mpaka tuandamane?
Nasema kwamba umesahau alikuwa mlija wa juisi. Nasema kwamba sawa, lakini hii issue imeshaisha. Tunawashukuru sana ALIKIBA, MANGE KIMAMBI, Shilole na Esha Buheti kwa kuweza tena kukaa na kuyajenga upya. Nasema kwamba Shishi anaonekana yuko peace sana, ndio maana anafanikiwa mashallah kwenye mambo yake. Nasema kwamba eti mlija wa juisi da, kwa kweli alijua kuukomesha kipindi hicho. Nasema kwamba hapo ndo anapendea dada wa taifa Mange wetu, uko vizuri sana. Nasema kwamba leo nimekupenda bure Mange Kimambi. Wewe ni mtu poa sana kiukweli na najifunza mengi kupitia wewe. Ni mtu fulani ambaye haukai na kitu moyoni. Nasema kwamba Shishi kawaje tena, hili bifu halikutakiwa kuisha. Piga chini kitambi nyama uzembe. Okay, matangazo. Nasema kwamba Shishi ni notorious na hisi jamani. Wasema kwamba nimependa kwa kweli jamani, Shishi yuko poa mno tena sana. Hongera sana kwako. Wasema kwamba sisi ni wadada wa kazi za ndani. Okay. Wasema kwamba nimecheka hapo kwenye mrija wa juisi. Da, kwa kweli Mange Kimambi ulikomeshwa. Alikuita mrija wa juisi kwa sababu tulimchambia mme wake kwamba unachukua vitoto vidogo vidogo. Yeah, of course unajua Mange Kimambi ni mtu fulani ambaye anakulipua, anafanya nini. Sasa alipomwambia Shilole kwamba anachukua vitoto vidogo ambaye ni mpenzi wake yule Romi, akamaini sana kwa sababu unajua mtu kapendana naye, hujua umetoka wapi, kwa sababu kama historia yao inasema kwamba ameanza kitambo sana kabla Shilole hajawa Shilole. Unajua zile bado anaitwa Zuena, unajua. Sasa mwisho wa siku amekuja kupata nafasi, wanataka waishi wote, unaanza kumpondea mume wake. Sometimes unakuwa unamchokoza. That's why naye alikuita wewe mrija wa juisi, maana yake ni mwembamba kama nini. Wanasema kwamba kiki ya kupush mziki tu nyie na albamu ya Alikiba. Wanasema kwamba wambea hatuamini tunachoona wala kusikia. Anasema anaogopa kitu kizito Shishi. Sio kwamba mtamuua Shilole wa watu. Ka sasa hivi habari ni kualikwa tu. Sio kwamba aki nyie, unajua dada wa taifa sio mzima, na huko serious kabisa na maisha wewe. Unaambiwa kwamba unaambiwa shikamoo jembe ukalime, unaambiwa shikamoo jembe ukalime kama hayakuhusu. Da. Unasema kwamba oh, unataka ubaya, oh, kaka yetu mara ni nini, kiko wapi sasa tena? Mbona wamepatana na kuongea maneno yale yote Shilole, lakini wapi yameishia hewani. Unasema kwamba shoga dada wa taifa, mida mingine bwana ueleweki, sijui ni kusome vipi. Haya sasa hivi umeshamwonea huruma shoga yangu Shilole, sio? Unasema kwamba yaisha alafu iweje? Insta imepoa aisee sasa hivi hakuna hata kipya jamani, hadi wanakera walete habari mpya. Sisi tunataka mabifu kama haya yasiishe, yaendelee kuwepo kila siku ili tuweze kuenjoy kabisa. Hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani, tupisha comment yako mimi nitapita nayo, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe kuhakikisha tunapata video zote ambazo sisi tunapita nazo daily.